Hakuna aliye kama wewe, hakuna. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe Bwana wetu, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna aliye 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 kama wewe. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema wachi wewe ukiniamini. Bwana Yesu ni mkuu, Bwana Yesu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema si wewe ukiniamini. Siku zote ni mkuu, hata jana ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema chi wewe ukiniamini. Bwana Yesu ni mkuu, Bwana Yesu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi wewe ukiniamini. Hata leo ni mkuu, hata kesho ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema achi wewe ukiniamini. Bwana Yesu ni mkuu, Bwana Yesu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi wewe ukiniamini. Bwana Yesu ni mkuu, Bwana Yesu ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi wewe ukiniamini. Siku zote ni mkuu na milele ni mkuu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi wewe ukiniamini. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu, alikausha maji ya Shamu, akasema wachi wewe ukiniamini. Bwana wetu na Mungu wetu Yesu Kristo, tazama tulikuwa tukila na kunywa mahali hapa. Haya yote yaliyosemwa siku ya leo, kuanzia Sunday school hata nyimbo zilizoimbwa na maneno yote yaliyotoka katika kinywa hiki mahali hapa na siku za leo, na wandugu na wadada jinsi walivyokaa, Baba, Tunajua ulituona na uliandaa yasemwe vile yalisemwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu Kristo usioshindwa jambo, tunasema asante kwa yote ambayo yamesemwa mahali hapa. Tunaomba yakauishwe katika mioyo yetu Bwana. Tazama kama vile ulivyosema katika neno lako ya kwamba tusiwe wasikiaji neno la Mungu bila kuwa watendaji Baba. Tunaomba maneno yote ambayo yamesikika mahali hapa tukaweze kuyatendea kazi Baba. Tazama yakafanyike maisha katika mapito yetu Baba. Tazama kila sehemu ya neno lako ambayo imesemwa mahali hapa na ile ambayo tumekosea Baba, tusaidie, utupe nguvu ya kuweza kutengeneza Bwana. Kwa maana wewe umesema ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nahitaji kuona Roho yako Mtakatifu akija kutembea pamoja na sisi. Mwokozi usiyeshindwa, Mungu unaweza kila jambo. Tunaita nguvu zako, naita uweza wako, naita mamlaka yako Baba, vikaendelee kuambatana na sisi. Yale mafunuo ya ujumbe yakaendelee kuambatana na sisi. Mungu usiyeshindwa kitu, unaweza kila jambo. Tembea mahali hapa Baba, katika kila mmoja wetu Baba, asiwepo mtu ambaye atatoka mahali hapa bila kuambatana na wewe. Kila mmoja kati yetu Baba akaambatane na wewe, ukamwepushe na kila balaa, ukamwepushe na kila mikosi Baba, katika safari ya kuelekea uweponi mwako Baba. Tuko safarini, tunakuja katika uwepo wako. Ewe Mungu usiyeshindwa, Bwana Yesu Kristo, nahitaji nguvu za kushinda Baba, zile ambazo zilishuka siku ya Pentekoste, zile ambazo zilitembea na nabii wetu William Marion Branham. Hizo nguvu Baba tunaziita kati yetu. Ewe Mwokozi usiyeshindwa, ewe Mungu unayetenda, hivi ambapo tunaita jina lako, hivi ambapo tunaomba Baba, tunahitaji kuona kwamba wote tumekuwa safi. Kila namna ya mapepo ambayo yako mahali hapa Baba tunachoma kwa jina la Yesu Kristo, yakaweze kuacha Baba. Kila namna ya mwanadamu mahali hapa akaweze kuwa huru katika neno lako. Ewe Mwokozi usiyeshindwa, ewe Mungu unayetenda nyakati zote na saa zote, ukaendelee kutenda Mwokozi Baba. Tusiwe wafundishwaji hapa, tunasoma jumbe, tunasoma neno lako Baba, tunahubiri nami huku mimbarani nisiwe mhubiri tu wa neno lako Baba, bali nikawe mtendaji wa neno. Naomba unisaidie Baba, kila saa nikatengeneze Baba, kabla ya kutoka katika mwili huu Baba, nipe nguvu. Hilo ndio ombi langu kubwa Baba. Tazama, nisikae kwa hasara, nisitumike kwa hasara. Wadada hawa na wandugu hawa pamoja na watoto hawa wasikae kwa hasara kwa dunia hii, wakakutumikie wewe kila sehemu ya neno lako Baba, wakaweze kulichina kutembea huko, ili wakaingie mbinguni wakiwa wazima wazima, wakiwa wanatembea katika dunia hii. Hilo ndio ombi letu Bwana Yesu Kristo. Tusaidie Mwokozi wetu, tusaidie uweza wetu. Tembea baraka zako zikambane na sisi Baba, ukatembee na sisi Baba, maisha yetu yote, yale yote uliyotuandalia ya safari ya uweponi mwako Baba tunayahitaji. Ukatujaze Bwana Yesu Kristo, ukatujaze Mwokozi wetu, kila kitu ulicho Baba ukatie ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu usiyeshindwa, Mungu unayetenda. Ewe Mwokozi mwenye nguvu zote, ewe Mwokozi mwenye uweza wote, ewe Mwokozi mwenye mamlaka yote, tunaondoka mahali hapa siku ya leo na tutakuja tena kukutana hata Ijumaa na siku zinginezo kama Jumapili. Baba, huko tunakokwenda tukawe ni taa Baba, tukiwaka Bwana. Tunajua ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio kuwasha taa Baba. Tazama, ndio taa inawaka, watu watazamapo matendo yetu wamtukuze Mungu aliye juu, waone hakika hawa ni watakatifu kweli, hawa ni watu wa siku za mwisho ambao nilinena habari zao. Ewe Mwokozi usiyeshindwa, niko katika mimbara hii nikiita, nikijua Baba hii sauti inaingia kwenye mawimbi ya sauti inanaswa, itakuja kuhukumu, kurudia tena siku ile ya hukumu Baba. Napaza sauti Bwana, dada zangu wanapaza sauti, ndugu zangu hao wanapaza sauti, wakiomba rehema kwako, wakiomba msaada kwako, wakikuhitaji wewe Mwokozi, kwa maana wanajua pasipo wewe hawawezi Baba. Yule mtoto ndani ya tumbo la mioyo yetu Baba akafurukute Bwana, hata tukusiwe na amani mpaka pale tutapokuwa sawa sawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukijikabidhi katika uweza wako, amen.